Allah tabaraka wa taala atazuia mdomo, lakini viungo vyako vya mwili vitathibitisha yale yote ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya katika huu ulimwengu. Na hiyo inazidi kudhihirisha na kuonesha kwamba sisi wanadamu au viumbe tumeumbwa na Allah, hatuna mamlaka katika viungo tulivyokuwa navyo. Kama tuna mamlaka navyo viungo hivi, basi hivi sasa tushapewa taarifa, tungevidhibiti viungo visiende vikatoa ushahidi dhidi yetu sisi. Lakini wapi kwamba wewe umemilikiwa, wewe umeumbwa, huna mamlaka katika hicho ulichoumbwa nacho. Basi aya zinathibitisha hilo, lazima tukubali hilo wanadamu katika ulimwengu huu. Hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, pindi watakapokuwa tayari washausogelea moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya wote wakosefu, na yadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo kama alivyosema Allah, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ushahidi utatolewa na viungo vyake mwanadamu, mashikio yake, macho yake na viungo vingine katika mwili wake ambavyo vinahusika zaidi katika matendo maovu kama vile tupu, miguu na mfano wake, jawarih kwa ujumla, viungo vyake vyote kwa ujumla. Bima kanu yaamaluna, kwa yale yote ambao wao walikuwa wakitenda hapa duniani. Sasa wale watakaoingia motoni, waliomkanusha Mungu, makafiri, wapinzani na maadui ya Allah tabaraka wa taala, watarudi na kutoa lugha ya masikitiko na ya kulaumu na kugomba sana kwenye viungo vyao. Waqalu, watasema lijuludihim, kuziambia ngozi zao. Waqalu lijuludihim, watasema viumbe waovu, fanayadhu billahi min dhalika, waliomkanusha Allah katika ardhi hii, walipuuza neema zake, wakaishi wanavyotaka wao. Sasa wao watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, lima shahidtum alaina. Lugha hii ni lugha ya kugomba kwa lawama. Kwa nini nyinyi mmetoa ushahidi dhidi yetu sisi, wakati hapa nikiangamia na wewe umo, halafu leo unatoa ushahidi niteketee? Lima shahidtum alaina. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Hivyo viungo vitasema. Na unaweza kujiuliza wewe ambaye unajifunza lugha ya Kiarabu, waqalu, na huku waqalu lijuludihim, na watasema makafiri waovu kuzambia nyoyo za ngozi zao au viungo vyao, lima shahidtum. Na lima shahidtum, tum ni dhamiri ambayo inahusika katika lugha ya Kiarabu na wanaume, lakini pia na majibu yake qalu, ngozi zitasema qalu. Dhamiri iliyowepo hapo ya waul jamaa inahusu wanaume, na hata ingekuwa si wanaume wanadamu, lakini wanawake, isingekuja qalu qulna, lakini imekuja qalu. Hii katika lugha ya Kiarabu inakuja unapokipa kitu sifa ya watu wenye akili, viumbe tamamu, basi unaweza kutumia dhamiri ya wale wale pasina kutumia dhamiri ya hawa viumbe hao husika. Kama kwenye Qur'an imetumika maeneo mengi sana, aliposema Nabii Yusuf kumwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Qamara, shams, inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara, vyote hivyo raaituhum li sajidin. Vimetajwa vitu, lakini mafuhumu yake ni watu wenye akili ambao watakuja kufanya kitu fulani katika maisha yake baadaye. Kwa kuwa hiyo ndio dhana iliyokuwepo, manzila ni ya watu ya ukala. Kwa hiyo imekuja dhamiri ile ile ya watu wenye akili, wanadamu ambao upande wa jinsia ya kiume, raaituhum li sajidin. Na hapa lijuludihim, ngozi. Kawaida ngozi inakuwa haisemi, lakini mwanadamu kwa ukamilifu wake anapoungana na ngozi na kila kitu ndipo anaposema. Kwa hiyo kwa kuwa mazingira yamekuja katika hali ya ubinadamu kwa akili ya mwanadamu, basi imekuja vile vile dhamiri ya watu wenye akili zao, kwa sababu ni sehemu ya viungo vya mwanadamu, kwa imekuja vile vile. Ndio waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, qalu, ngozi zitasema, viungo vitasema, kwa maana wanadamu kupitia viungo vyao. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, ametutamkisha Allah ambaye yeye anakipa uwezo wa kutamka kila kitu. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, ametupa uwezo wa kusema tukaweza kueleweka, yule Allah ambaye ana uwezo wa kukipa kila kitu sifa ya kusema na kaeleweka katika usemaji wake. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye ambaye aliyekuumbeni tangu hapo mwanzo, mkiwa duniani mmekwenda, alikuumbeni yeye, mkaishi duniani kwa muda ambao mmeishi, na baadaye mkabadilisha maisha, leo mmekuja katika maisha mengine haya. Yule aliyekuumbeni hapo mwanzo mkaweza kusurvive, mkaishi, tukakaa pamoja, ngozi kwa maana viungo vyote vikashirikiana kwa wewe kiumbe mwanadamu, ndiye ambaye ametupa sisi uwezo leo wa kuweza kusema katika hadhara hii, mazingira haya. Wa ilaihi turjaun, na huyo Allah kwake yeye peke yake nyinyi mtarejeshwa kwake, hakuna mwingine. Wa ilaihi turjauna, na kwake yeye tu huyo Allah turjauna, nyinyi viumbe mtarejeshwa kwa huyo Allah tabaraka wa taala. Huyo ndio ambaye ametupa uwezo sisi wa kusema na kuthibitisha kile ambacho kimefanywa na nyinyi katika maisha yenu hayo hapo duniani. Waislamu, hii inathibitisha kwa kiwango kikubwa na cha upeo wa mwisho kabisa kwamba mwanadamu au kiumbe katika ardhi hii kadiri atakavyoishi ajue hakuna ambacho kinafichikana kwake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anakujua vizuri, ndo aliyekuumba, lakini pia sasa unathibitishiwa na viungo vyako mwenyewe vitayasema yote ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya, kwa sababu wewe ndio ulivyotoa amri na agizo, umetoa kamandi wewe. Kama sikio ulilipa nguvu wewe na kamandi lisikilize, kama ni jicho kadhalika, wewe ndio uliotoa kamandi, kama ni ulimi kadhalika, kama ni mguu kadhalika. Kiungo chako chochote kile hakikuwa na mamlaka zaidi ya wewe ndiye ambao ulikipa mamlaka hayo. Katika Qur'ani Suratul Alaq, nasiyatin kadhibatin khati'a, nasiyatin kadhibatin khati'a. Ukitazama kinachokosea katika viungo vya mwanadamu hakuna zaidi ya ulimi wake. Kinachokosea katika mwili wa mwanadamu ni ulimi wake mwenyewe.
Na viungo kama mkono au mguu ndio vinavyokosea, lakini lugha iliyotumika nasiyatin kadhibatin khatia, hajasema ulimi ndio unaokosea. Walladhi yantiqu huwa lisan, ulimi ndio unaotamka na ndio wenye makosa, ndio unaokosea, lakini hakusema ulimi wenye kukosea. Kasema nasiyatin kadhibatin khatia. Kinachopelekea ulimi useme, agizo liseme ni almukh kwenye nasia yako. Hapa ndio kwenye mchezo wote ambapo wewe unaamua, Allah amekupa choice, hiari, unaamua niseme au niseme, nifanye hivyo nifanye nini, ili jambo ndilo nifanye, ili jisilo nisilifanye, au ili baya nilifanye. Maamuzi yanakuja huko. Hapa hii ni teka tu, kaamrishwa tusema silo, lakini sema mimi na malengo haya, utasema ulimi. Kwa hiyo alisanu ma'murun, ulimi umeamrishwa tu, wewe ndio mkoseaji. Sasa ulimi utathibitisha kile ambacho wewe ulichokuwa ukifanya, mkono utathibitisha, shikio utathibitisha, jicho utathibitisha, kwa sababu jicho lako, shikio lako, mkono wako, mguu wako havina kamanda vyenyewe kwa nafsi yake, vinakamandiwa na wewe kupitia katika idara yako ya mukh, yani ubongo. Kwa hilo mwanadamu ulelewe, ni zito sana. Hesabu hii ni ipo, kila mmoja tahadhari tu, hesabu iwe nyepesi zaidi, isiyo ngumu kwa upande wake yeye. Waqala al-kufaru lijuludihim lima shahidtum alaina bima kunna na'mal fi dunya, watasema makafiri kuziambia viungo vyao, ngozi kwa maana viungo vyao, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetoa ushahidi kwetu sisi? Lima shahidtum alaina, kwa nini mmethibitisha dhidi yetu sisi? Bima kunna na'mal fi dunya, yale yote tulikuwa tukifanya hapo duniani. Qalat aljuludu, katika tafsiri akaleta qalat yajuzu, ngozi au viungo vitasema, jawaban li ashabia, majibu kwa wahusika wake. Antakana Allahu, sisi ametutamkisha Allah, alladhi, mola ambaye antaka kulla shay'in, ambaye anakipa uwezo kusema chochote, kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyekuumbeni tangu hapo awali kwa mara ya mwanzo. Indama kuntum fi dunya, wakati nyinyi mlipokuwa katika maisha duniani, yeye ndiye alikuumbeni akakuleteni huko duniani. Ndiyo huyo huyo ambaye katupa uwezo wa kutamka leo. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye peke yake Allah. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye peke yake Allah. Hiyo wa ilaihi wahdahu kaileta wapi? Wa ilaihi turjauna. Katika lugha ya Kiarabu ingekuja turjauna ilaihi, basi ikija ilaihi mwisho wa kitendo ni wazi kwamba kuna mwingine mtarejea tena, kuna huyu lakini yuko mwingine mnaweza mkarejea, lakini kuiweka wa ilaihi ukaitanguliza kabla ya turjauna ikakaa mwanzo yenyewe, hii inathibitisha kwamba hakuna mwingine, ni yeye peke yake ndiye tutarejeshwa naye, tutarejeshwa kwake, hakuna mwingine. Marejeo ni kwake Allah tu, hakuna mwingine. Na ndio maana katika tafsiri akaleta wa ilaihi wahdahu, kwake yeye peke yake, turjauna fil akhirah, tutarejeshwa katika maisha ya akhira, lilhisabi wal jazaa, kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa, kwa ajili ya mahesabu kwa matendo yenu na malipo kwa kazi, kwa jambo ambalo nyinyi mlitumwa au mliagizwa katika ardhi mkalifanya. Umepatia una malipo mazuri, umekosea una malipo mabaya. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Wama kuntum, na wala nyinyi hamkuwa, tastatiruna, mkijificha ili msionekane, an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum, kushuhudiwa nyinyi na mashikio yenu na macho yenu, hamkuwa mmejificha ili msionekane na viungo hivyo.
ili msijulikane. Hamkuwa na uwezo wa kujificha kwa sababu ndio viungo mnavyo wenyewe katika maisha yenu, katika miili yenu. Kwa hiyo hamkujistiri na viungo vyenu ili visikuoneni kwa hiyo mnayafanya, na nyinyi hamwezi kufanya ila isipokuwa lazima viungo vifanye. Kwa hiyo umewekewa kitu ambacho huwezi kuepuka nacho. Kama leo hapa duniani wewe unafanya kazi, lakini unahisi kama sionekani na mheshimiwa, sionekani na wahusika, lakini umewekewa vitu maalum vinakurekodi wewe hujui pengine wakati mwingine, kisha baadaye ukisema unakataa, vinawekwa kuthibitisha ambalo ulikuwa ukiyafanya, vinaonyesha kila kitu. Sasa Allah tabaraka wa taala yeye yuko juu kuliko hivyo, amekuwekea viungo vyako mwenyewe, huwezi kuvitoa, utaishi vipi? Hiyo enjoyment unataka wewe utaifanya vipi? Na wewe umekosa jicho, umekosa macho, umekosa sikio, umekosa mikono, huwezi. Kwa hiyo viungo vyako hivyo hivyo ndio vinavyothibitisha. Kwa hiyo nyinyi hamkuwa wenye kujificha msionekane na kushuhudiwa na masikio yenu na macho yenu na ngozi zenu au viungo vingine. Hamkuwa wenye kujificha ili msishuhudiwe na masikio yenu, lakini pia na macho yenu, lakini pia msishuhudiwe na ngozi zenu. Anasema mara nyingi juludu ima itatumika kwa maana ya aura au farj au kwa maana ya viungo vya kawaida vilivyobakia vyote, pia nakuja kwa maana hiyo. Walakin dhanantum, lakini nyinyi sasa, dhanantum anna Allaha, mliishi kwa dhana, mlimdhania Allah tabaraka wa taala. Dhanantum, mlimdhania anna Allaha, mlidhani anna Allaha, ya kwamba Allah tabaraka wa taala la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi. Nyinyi mlidhani ya kwamba Allah tabaraka wa taala hajui mengi ambayo nyinyi mnayafanya, Allah hajui. Hivyo ndivyo mlivyokuwa mkiishi. Na mpaka sasa hivi mwanadamu hasa ambaye bado hajakuwa na Uislamu au hajamwamini Allah akamjua tambua, bado haamini kwamba kila anachokifanya yeye kina rekodi maalum, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, haamini hivyo. Kwa hiyo majibu haya watu watayaleta, na hasa wale ambao wameishi katika ardhi hawamtaki Mola wala hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiambiwa wajisikia pamani hawataki. Nyinyi tatizo lenu kwamba mlikuwa mna dhana mbaya, mlidhania kwamba Allah tabaraka wa taala hajui mengi katika haya ambayo mnayafanya nyinyi, mlitarajia hivyo, mmeteketea kwa hilo. Wama kuntum tastakhfuna, wala nyinyi mlikuwa hamwezi kujificha, hina tartakibuna almaasi, wakati mlipokuwa mkiyafanya maasi, hata la tashhada alaikum asma'akum, mpaka mashikio yenu yasiweze kukutoleni ushahidi. Hamkuwa na uwezo wa kujificha wakati mkifanya maasi, ili mashikio yenu yasiweze kusikia kile ambacho nyinyi mnakifanya. Hamkuwa na uwezo wa kujificha kiasi hicho. Wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu au tupu zenu, hamkuwa na uwezo huo. Liannakum, kwa sababu nyinyi, la tu'minuna bihisabin, hamuamini kwamba kuna hesabu maalum, wala iqabin, wala hamuamini kwamba kuna adhabu maalum imeandaliwa, wala thawabin baada almauti, wala nyinyi hamuamini kwamba kuna malipo baada ya kufa. Uislamu, hii khitabu hasa inawahusu wale ambao wamemkataa kabisa Allah tabaraka wa taala, makafiri wasioamini kuwepo kwa Allah. Hii ndio hesabu inahusu zaidi. Lakini sasa cha kushangaza mimi na wewe, ambacho mimi na wewe lazima tutafakari kweli kweli. Mimi nimeamini, wewe umeamini, wa Muislamu yule si Muislamu. Sasa vipi ikuje yakini baada ya kufa au kufumba jicho kama ilivyokuwa kafiri? Wakati wewe unatakiwa uwe na yakini kabla ya kufumba jicho. Utakapokuwa na yakini, yakini itaweza kukubadilisha wewe katika muamala wako. Kwani mwanadamu hata useme Muislamu kiasi gani, Ukifeli katika muamala, ukifeli katika matendo yako, wewe na asiyekuwa Muislamu ni sawa sawa. Dastimata kwamba una kanzu nzuri, jina lako zuri, la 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 la, lakini unafanyaje? Unaishi vipi katika ardhi hii? Mipango yako ikoje? Ni ipi jitihada yako katika dini hii ya Uislamu? Hivyo unaondoka hivi sasa, una kipi ambacho wewe utakijibu mbele ya Allah siku ya Kiyama? Una kipi? Maswala yapo, lazima tutaulizwa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale waliopelekewa ujumbe, sisi tutaulizwa na tutauliza mitume, mijumbe, mlifikisha ujumbe? Watajibu tumefikisha. Je, vipi mlifikishiwa? Vipi mliwajibika? Majibu lazima tuwe nayo. Muislamu yeyote popote alipo ajue kwamba dini hii risala binafsihi, risalatun linafsihi wa risalatun lighairihi. Ajue kwamba anatakiwa yeye awajibike baada ya dini hii kuikubali, lakini pia anatakiwa sasa afanye jitihada kwa mwingine kumaintain Uislamu wake. Usipomlingania mwenzio kwa maovu na ubaya aliokuwa nao, atakulingania yeye kwa tabia na uovu aliokuwa nao yeye. Kwa lazima utaulizwa. Wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Hii Qur'ani Allah anasema ni mawaidha, ni ukumbusho, ni utaratibu mzuri katika maisha yenu haya duniani, wewe Muhammad na watu wako, na mtakuja kuulizwa. Wasaufa tusaluna, sote tutaulizwa Waislamu. Kwa hivyo sasa isitokezee yakini yako ni baada ya kufumba jicho sawa kawa na kafiri. Itokezee wewe uwe tofauti na kafiri. Yakini ndio inayokuibua, inayokubadilisha wewe maisha yako, ufanyeje, uishi vipi, ufanyeje. Yakini ikiwa mbali Muislamu, utajikuta wewe unayafanya na kafiri ni sawa sawa. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, na wao wanatamani lau sisi tungekufuru kama wao ili tuwe sawa sawa, ndivyo wanavyotaka wao. Sasa ili isiwe hivyo, lazima turudi kwa Mola mtukufu, na miongoni mwa nyenzo kubwa ni Qur'ani tukufu, kuijua na kuifanyia kazi, nyenzo kubwa sana. Kwa hivyo tatizo hamkuwa mnaamini haya kwamba kuna hesabu maalum, kuna adhabu, kuna malipo baada ya kufa, hamkuwa mkiamini. Walakin dhanantum, bali nyinyi mlidhani, anna Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lam kathiran mimma ta'malunahu, kwamba Allah tabaraka wa taala hajui mengi katika yale ambayo mnayafanya, hajui. Bali yukhfa alayhi, mliamini kwamba yanafichikana kwake yeye, hajui na kwamba yanafichikana. Fakhtaraltum, kwa hivyo mkadanganyika, mkaghururika, kwa hiyo mkaishi mnavyotaka nyinyi. Leo hali ndio hiyo, leo hesabu ni hii hapa.